Tunatambua ufinyu wa nafasi katika soko letu, na ndio maana ahadi yetu ni kwamba kipindi kijacho tutajenga masoko mengi zaidi. Sasa hivi kuna soko tunalikamilisha la Mombasa, baada ya muda mfupi litafunguliwa, lakini tutajenga Kibanda Maiti, Fuoni, Mwera, kwa Haji Tumbo, alimradi sehemu zote tutajaza masoko ili mazingira ya kazi yawe bora zaidi kuliko ilivyo hivi sasa katika maeneo mengi. Jengine nimeambiwa tatizo la vibaraza kuwa vidogo, lakini hata hivyo vidogo wakati mwingine zaidi ya mtu mmoja anapewa, wanachangia vibaraza. Kwa hivyo tukiongeza masoko manake tatizo hilo litakwisha. Hili la kwanza. La pili, nimekuja kuomba kura ndugu zangu. Tarehe 29 Oktoba ni siku ya uchaguzi katika nchi yetu, na kuombeni nyote mjitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, mnichague mimi pamoja na wengine wote wa CCM ili tuweze kuendesha nchi.
Biashara yetu tunakuwa tunasikia raha sasa hivi, kwanza tunafanyia sehemu nzuri, tuko katika kivuli kabisa, nyumba safi kabisa, tuna enjoy vibaya. Zamani jamani ilikuwa ni adha, jua, lakini sasa hivi japo kama kuna ugumu hapa na pale, lakini si kama mwanzo. Kusema kweli tumefurahia sana, tunampa tena mitano.
Mpaka sasa mazingira ni mazuri tuliokuwa nayo sasa kuliko nyuma. Nyuma tulikuwa tunakaa kwenye tope, saa hizi tuko kwenye tiles. Umeona maji kwa wakati, kila wakati masaa 24 tunafanya kazi.
Mazingira ya soko tunaona mazingira kidogo ni mazuri, na si kidogo sana, kwa sababu tunatoka katika soko ambalo lilikuwa na matope, hujui mvua hujui jua. Kwa hiyo tulipokuja hapa, kutokana na mazingira yalivyo kidogo, tunashukuru sana.
Tangu alivyotuingizia amani na utulivu pamoja na kutuendelezea masoko, barabara, umeona wananchi kwa kweli tumeenjoy kwa hilo. Sasa hivi tumekaa vizuri tu kwenye biashara zetu, hatupigwi na jua, umeona. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu Mwinyi, maji hapo tumeletewa mpaka majumbani, barabara, skuli, umeona kila kitu. Kwa kweli tunamshukuru rais wetu.
Yaani tuna enjoy sana, hatupati jua, hatupati joto. Toka mwanzo tulipopelekwa kwa request tulikuwa tuna hali ngumu sana ya kibiashara kutokana na tope. Ilikuwa wafanya biashara ndogo ndogo kutufuata kule ilikuwa ngumu sana, lakini sasa hivi tunashukuru daladala zipo hapo, raia wanaingia ndani wanakuja kununua kutungisha biashara zetu, tunashukuru.